Tamaa Jalali atakuonekania. Kaza roho, Mungu atakuonekania. Sikate tamaa, Jalali atakuonekania. Nilijaribu viwanda, kazi sulubu nakosa, wadogo wangu wanasafa, hata chakula unakosa. Kwa neno lako ukaniambia, nikija mbele zako mambo yatanyoka. Kaza roho, Mungu atakuonekania. Usikate tamaa, Jalali atakuonekania. Kaza roho, Mungu atakuonekania. Usikate tamaa, Jalali atakuonekania. Ewe Yesu, ewe Mungu.
Ah, ndiye mwanzo na mwisho, Mungu mwenye upendo, tena mwenye rehema. Baba, Baba, kaza roho, Mungu atakuonekania. Sikate tamaa, Jalali atakuonekania. Kaza roho, Mungu atakuonekania. Sikate tamaa, Jalali atakuonekania.
Alright, msikilizaji huyu anafahamika kama B2 Shana na
Shan.
Yeah.
kitu kinafahamika kama Kaza Mwendo. Kaza Mwendo, yani unajikaza, yani una strong, ile inaitwa strong, una keep moving, yani inaitwa strong, si ndio hivyo?
Una keep moving yani.
Yeah, kabisa.
Alright, karibu sana kwenye studio zetu za Ruben FM.
Nimeshukuru zaidi, asante sana. Nimeshukuru ya.
Alright, unajua kama ibada tunaanza kwanza na jina la huduma namba. Ulichukua huduma namba by the way, si ndio?
Yeah. Alichukua duma na mimi.
Alright, unaitwa nani kwa jina la huduma namba?
Yeah. Naitwa Vincent Ogami. Yes.
Vincent Ogami.
Kwani ametoka Kagame huko.
Jina la Ogami.
Unajua watu wengi walikuwa wanasema Ruben FM ni ya Kigame.
Atakuwa na
Naambia Ruben FM si ya Kigame.
Watu wengi by the way huniuliza hivyo.
Hata mimi nikashindwa, pia wewe umetoka Kigame bwana.
Wewe toka huko man.
Alright, Vincent Ogami. Vincent Ogami anatokea upande gani?
Ogami ya. Vincent Ogami natoka pande za kule Siaya ya na Coast. Ya Siaya na Coast.
Siaya na Coast. Siaya na Coast ni mbali.
Siaya na Coast ni mbali sana.
So wewe ni cocktail kama my brother hapa.
Tuweke sawa sasa tuelewe.
Ni cocktail, ni cocktail.
Tuweke sawa tuelewe sasa gani Coast gani Siaya.
Mama anatoka Coast, baba anatoka Siaya.
Taita Taveta kule.
Ya Taita Taveta.
Ah, mashallah. Alright, na baba anatoka Siaya.
Ya baba anatoka Siaya.
Cocktail ya Mtaita Mjaka.
Ya kabisa kabisa.
Ah, inaitwa cocktail.
I tell you.
Wewe uko pure breed sasa.
Buda, hata mimi nitatafuta mwingine tutafute.
Wewe ni pure breed.
Kwa mtoto wangu lazima nitatafuta breed mtu wangu.
Eh? Wewe ni pure breed, uko na shida sana.
Buda, lazima nitatafuta breed pia mimi.
Unaona venye mimi ni cocktail venye mambo inakuwa mzuri?
Kandi
Kati, hey, okay, ni sawa.
na Matiang'i kidogo.
Karibu sana anyway.
Nimeshukuru sana. And I'm so much humble kuinvite you hapa. It's a pleasure.
Thank you so much. Right. Na mbona ukajiita B2 Shan?
B to Shine basically inamaanisha be to shine. B inamaanisha exist, to shine in the world. Yeah, be to shine. But sasa nimesema jinsi wanavyoitamka wazungu kwa sababu unajua kizungu si lugha yetu.
Si lugha yetu.
Yeah, so vile wanaisema ndio si mimi nimekuja nikaweka B to shine, yeah.
Wanasemanga B2 Shan.
So ikakuwa B to Shine.
B2 Shan.
Umekuwa mlami.
Lakini sasa wewe umeandika B ile letter.
Yeah, B
Ni kama venye Denson unasemanga bro, alafu kuna msee bra.
Bra, na hiyo ni mavazi.
kabisa kabisa.
Unajua kuna mtu atajua.
Kabisa.
Haya, sasa B2 Shan ika B digit.
Yeah, yeah, B number 2 SHAN. Sasa vile unaipronounce ndivyo nimeweka kijina.
B2 Shan. Alright.
Niki art tu kiasi yake.
Na mbona unajua wasanii wengi kama Rere hapa alikuwa anaitwa Wangare, alafu akatengeneza Rere.
Mwisho
Wewe nikisikia unaitwa Vincent Ogami. B2 Shan na Vincent Ogami ziko hazipatani kabisa.
Hazipatani, ziko mbali.
Mbona?
Najua ziko mbali kwa sababu niliona Vincent ni jina ambayo sijui maana yake.
Right?
Ogami pia sijui maana yake, but kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko katika ministry, nafanya muziki kihuduma, so ilibidi nitafute jina ambaye inaambatana na huduma na ambaye ina maana katika Injili. So B2Shine inamaanisha shining star. From the book of Isaiah chapter 60 verse 1 nasema, "Arise and shine, for your light has come and the glory of the Lord is upon you."
Hope challenge ikikuja utakuwa tu hapo hapo, sivyo?
Nakwambia inakuja, inakuja.
Alright. B2Shine, ulianza lini mziki?
Muziki imeanza kitambo nikiwa primary, that is like two or something. Yeah, two or something ndio nilianza muziki huko, so nimeendelea nayo, but professionally nilikuja nikaanza recording zangu 2010. Yeah, ndio nilianza kurecord my first song.
So your first song you did in 2010.
2010.
So these 9 years, almost a decade.
Almost
Yes, I'm telling you.
Wow.
10 years. We are about to celebrate you 10 years. Talking about music,
10 years time.
Yeah, true.
ulidiscover unaweza imba na si kudance na si kucheza ball, because kila mtu kuna kuwaga na time ya discovery.
Okay. Yeah, true. Okay, mi nimekuwa sana sana nimelelewa katika familia ya Kikristo Kristo.
All right.
Nilikuwa kwa church, nilikuwa tunaimba praise and worship, vitu kama hivyo. Nilikuwa tu na back. But kuna vile nilikuwa naimba watu wanaanza kuniambia, "Ah, unaimba tofauti, unaimba tofauti kidogo." So nikaanza kujiangalia, ah, naimba tofauti vipi? Lakini vile niliweza kutilia maanani, pia nikaanza kuona, ni kweli hiyo art naiona iko ndani yangu na nafeel hiyo passion ili yenye naweza endelea kuifanya nayo kila mara, na nikaanza kuifanya polepole, nikaona ah, inaingia na vizuri na ni kitu ambayo naweza fanya kwa muda mrefu bila kuchoka kushinda kitu kingine yoyote. So nikasema, ah, because I love it and I can do it, wacha niifanye na nishikanishe na mambo ya Mungu. But my first song ilikuwa gospel.
Ya mambo ya Mungu.
First song ilikuwa kimapenzi, mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Mapenzi, mapenzi. Ulikuwa na mpenzi wakati.
Na ulikuwa uko kwa kanisa na bado unaimba mapenzi.
Nilikuwa kanisa naimba mapenzi kwa sababu kitu moja mimi najua God is love. Bora ni ile wimbo ambayo inatoa si ya kimatusi, ambaye si ambaye inakosea jamii heshima.
Yes. Exactly.
Kama ni nyimbo ambayo
Na
Ilikuwa love ya gospel.
aha, moja mpenzi mpenzi mpenzi.
ilikuwa ya mpenzi, umemwimbia mpenzi wako ama? Okay. Na ni sawa.
Unajua bro, juzi nimeona our brother anaitwa LJ Masai ametoa wimbo ya mapenzi, akapiga msichana busu, nikasema haleluya, hii gospel yetu inaenda mahali.
Pepo shindwe.
Talking about that bro,
All right.
Yeah.
talking about that on the perspective, because umeleta hiyo vizuri sana. Right now uko na songs za mapenzi?
For now bado sijatoa song za mapenzi, but baadaye sina issue na kutoa song ya mapenzi.
Utatoa tu.
Na nitatoa ya mapenzi, haina shida.
Alright. Na sasa ulisema ulianza kama secular artist, eh?
Yes.
Ukaimba ya kwanza ukaona haiwezi, ukaamua gospel.
Haiwezi. Yeah, true.
Ilifikaje sasa ukafika sasa ukaanza kusema sasa gospel, gospel, gospel?
Niliona kitu ya kwanza, niliona ile word ambayo ilikuwa ndani yangu na nilikuwa naona niko na a lot of content kulingana na side ya neno.
Alright.
Niko na mbona nisiweze kufuse kitu ambayo napenda na Mungu ambaye namwabudu kwa kweli, ili niweze kubariki na watu wake na kuweza kufanya pia watu wengine wabadilike kwa njia ya wimbo.
True.
So niko naacha nianze na nifanye kitu ambayo inaitwa gospel. Yes.
Ngoma yako ya kwanza gospel ilikuwa gani?
Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Shida Nyingi, which is not here. Ambayo nilifanya kama nimesainiwa Grandpa Records.
Grandpa.
Hey, jamani, msanii ameanza na mashida.
Visita ndiye alikuwa ulikuwa Grandpa.
Nilikuwa Grandpa Records.
Visita wakati huo ndiye alikuwa producer ama?
Nani nilikuwa naitwa Jill Baby.
Visita. Jill Baby.
But Bibi Sita pia alikuja akanipata nikiwa tu bado hapo.
Alright, ulikuwa umesainiwa na Grandpa.
Yeah, Grandpa Records.
What happened ukatoka?
Kwa sababu moja nilikuwa nafanya gospel na management ilikuwa hao wote walikuwa secular.
Against ni secular.
Napenda Waislamu wenzangu but wengi wao walikuwa Waislamu.
So kakuwa ni kondoo mpotevu.
Yeah, nilikuwa gigs nyingi zilikuwa sana sana zenye ambazo si gospel gospel.
Zie ndani, zie ndani.
Haziendani kidogo.
So ukaamua kutoka pale.
Nikaamua kutoka pale tuka terminate contract.
Na ni shida gani hizi ulimba?
Shida tu za maisha. Shida ambazo watu wanapitia kwa maisha, shida ambazo pia mimi nimepitia, by the way nimepitia challenges mob sana kwa life.
Kama zipi, kama zipi?
So nikaona na at least nikitoa hizo challenges na nitoe kwa sababu nimeshazipitia, at least najua solution. So nikiimba inaweza kusaidia pia mtu mwingine ambaye amepitia ako kwa hiyo situation at that time
So your first song was about your life.
about my life na vitu ambazo pia watu wengine wanapitia huko nje.
Sasa tuko 9 years later. That's 2010, eh?
Yeah.
So 9 years later. Shida zipo ama mfuko umefura? Unajua shida zote zinaletwa na ukosefu wa pesa, sivyo?
Manze, manze, manze.
Sivyo? Sivyo?
Naweza sema shida, pesa si shida. Shida iletwi na pesa.
Kwa hivyo kwako pesa si shida.
Na pesa ileti shida, lakini nasema kile ambacho ni shida zaidi ni ukosefu wa hekima Yani lack of knowledge ndio ilileta shida.
Okay, so 9 years later, wisdom, kila kitu iko sawa.
So at least nimekuwa na knowledge zaidi. Ime come through. Receiving Christ is the beginning of all wisdom. So I believe that when I have wisdom, I have Christ, I have wisdom.
Yes. You have wisdom.
Yes.
All right. So far so good, ngoma ngapi?
So far so good, nimetoa video 5, lakini na audio album, but zote ziko kwa, utazipata kwa Mdundo, videos utapata, nitawaambia baadaye video.
Hiyo itakuwa inatuambia baadaye. Okay, so generally like uko na tracks kama ngapi hivi ukihesabu?
Ni kwa tracks kama 14.
Albums ngapi?
We, ati albums ngapi?
Albums uko na mbili ama?
Hiyo ni album moja na EP.
What?
EP ni nusu ya album.
Eish.
Yes.
Hiyo ni kujikaza.
Nimekula chumvi.
Kabisa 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 kabisa.
Nashukuru Mungu, nashukuru.
But then talking about that, there's a song I saw ulifanya na Florence Andenyi.
Yeah, true.
You have recorded a song with Florence Andenyi.
Yeah, true. Yeah.
Pia ukakuja ukafanya na Mwenye Haki, Mwenye na Pitson, wanajua.
Nimefanya na mmoja. Yeah, wanajua.
Wanakujua.
Man, how was it, man, ukafika place umejipata nao wazito? How was it the journey?
Niko.
Now you are una grow pale. Unajua wasanii wakubwa kabla mfanye collab lazima kuna vile umemjua, amekujua, ametambua kazi yako.
Yeah.
How was it with the experience?
Kweli.
Starting with Florence and then tukuje Mwenye Haki.
Naweza sema bai. Okay, Florence Andenyi, kuna wakati nilikuwa niko church fulani, so nilikuwa nafanya praise and worship huko, akapenda tu jinsi nafanya praise and worship. Akani request kama tunaweza fanya ngoma pamoja, so ndio tukakuja tukafanya hiyo the first song, which was the first song of Florence Andenyi. Hakuwa amefanya song nyingine before. So wakati
So mlitoka naye wakati moja ama alikupata kwa game?
alinipata kwa mchezo.
Alright, what song ilikuwa about nini?
Song ilikuwa about, it was just a worship song. Yeah, ilikuwa worship song ya church na tukafanya worship song ya church.
Alright, kabla tuongelee ya Mwenye Haki, tupe akapela ya Andenyi tusikize, alafu turejee na Mwenye Haki baadaye.
Najua Mungu yupo, najua Baba yupo, atanipigania, atanishindania. Najua Mungu yupo, najua Baba yupo, atanipigania, atanishindania.
Alright.
Yeah.
Tupate kibao chake B2Shan na Florence Andenyi kinafahamika kama Mungu Yupo. Tunarejea baada ya muda usio mrefu.
Usilie mama, usilie dada, Bwana Yesu anakutambua.
Nimelia sana, nimeteseka sana. Oh,
Nifanye nini?
nimelia sana, nimeteseka sana. Oh, nifanye nini?
Najua Mungu yupo, najua Baba yupo, atanipigania, atanishindania.
Najua Mungu
Yupo, najua Baba yupo, atanipigania, atanishindania. Mbona unazunguka ukitafuta mwingine? Suluhisho yako anaye Yesu. Mbona unazunguka mama ukitafuta mwingine? Suluhisho yako anaye Yesu.
Nimegundua ni Baba, nimegundua ni Jalali, Mola wangu.
Amenitosha. Usiwaze, usikate tamaa, Yesu ndiye jawabu lako.
Sitawaza, sitakata tamaa,
Yesu
ndiye jawabu tosha.
Najua Mungu yupo, najua Baba yupo, atanipigania, atanishindania.
Na neema yako. Najua Mungu najua
Yupo, Baba yupo, atanipigania, atanishindania.
kweli, najua kwa ndoa yako, masomo yako,
Mungu yupo, najua Baba yupo, atanipigania, atanishindania.
najua.
Mali zangu zote niende, Baba nipe mali zangu zote niondoke, nataka nitoke nyumbani, niende mbali nikajivinjari, marafiki nionyeshe swaga, nyumba na gari mabinti wote karamu. Naamka asubuhi napanga virago vyangu niondoke, nimechoka mie kugombana na baba, heri nitoke. Yaniumiza tena wanikazia kazia, baba ye tena waniwekea pazia. Ayaya, ayaya, nimerudi nyumbani. Ayaya, ayaya, baba niwie radhi. Ayaya, ayaya, nimerudi nyumbani. Ayaya, ayaya, baba niwie radhi.
Ulichotaka ulipata, kauli mwenyewe ulikataa, kwenda mbali na mali yangu ulipata.
Wewe mwenyewe katoroka, mwiba wa kujichunga hauna kilio,
Ate.
kale mazalio, umerejea, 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 umerejea nyumbani, uende mbali ukajivinjari.
Alright. Anaitwa B2Shan, eh? Jamaa anaitwa mwenye haki.
Mwenye haki, mwenye haki ya
Unajua mwenye haki ni wale memba wanajua.
Namjua. Ni kulenga tu.
It's amazing guy.
Yes.
true.
Man, these two songs are blessing big time.
True.
Yeah, true, man.
Ile imesema yani ile ya Freelance and imesema nini?
Manze, najua
Najua
Mungu yupo, najua
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo. Ya.
Alafu hii inaitwa Rudi Nyumbani.
Rudi nyumbani ya The Prodigal Son.
Like alafu unasikia hiyo beat, eh?
Iko na dance hivi zouk kidogo, kind of zouk manze, bongo bongo kidogo.
Kuna dance nini nini nini. Hizi ni zile gospel unasikiza especially Sunday wakati kuna kabaridi.
Unasikia hata una dance kabisa.
Badala ya kusikiza rumba na hizo vitu zingine. Ilikuwa kwaje hadi mkafanya ngoma na Mwenye Haki?
Okay, Mwenye Haki siku ya kwanza tulikutana naye ilikuwa ni show, tulikuwa interior pale mbali sana, tukafanya show naye hapo, ndio tulikuja tukaweza tukajuana.
Yes.
Ya pili pia nimekuwa nikifanya kazi ya salon, barbering and salon.
Toki, leave alone that. Ladies and gentlemen, introducing B2Shan. By the way, ukionaga haircut zangu, ukiona nywele yangu inakaanga hivi fiti, always hapo ndo mu hujengwa.
Yeah, true. Yeah.
These guys are big spa, very big. Juzi nilienda kabla niende harusi, unaona nilijengwa nywele,
I thank God.
Kwa sawa tu.
nikapigwa massage. Kuna massage, mse anafaa tembee, unapigwa massage vizuri after kunyolewa nywele, unapigwa massage bro.
About the man. True.
Anyway, B2Shan Spa, there is where MC Alfie atajengwaga nywele, apigwe massage, afanywe mguu kitu.
Yeah, kabisa man, kabisa true.
Alright, back to the story. Mlikutana naye wapi?
Oh, boma.
I'm so much humble. So nimekuwa nikitengeneza Mwenye Haki kwa muda kwa spa pia. So hapo ndio tulizidi pia tukabond zaidi. Ya tukakuja tukaamua tuandike ngoma moja nzuri ambayo itamtukuza Mungu. Inaongea kuhusu about the prodigal son. Kwa sasa tunajua watu wengi wamepotea by the way, na tulikuwa tunaongea ili watu waweze kujua ni kweli unapata neema kutoka kwa Mungu, unapata baraka zote kutoka kwa Mungu. Baraka ni kama unaweza pumua, unaongea, unatembea, hizo ni baraka, those are blessings from God. Then ukishapata hizo baraka unaweza kuzitumia kwa anasa za dunia. So tulikuwa tunasema tunajaribu kurelate that to the prodigal son. Ukipata hizo baraka zitumie vizuri kwa kumsifu Mungu na kutengeneza, kurekebisha jamii. Yes.
Kwa hivyo hapo ndio mlikutana mkapanga mka release ngoma pamoja.
Tukarelease ngoma pamoja, Tukakuwa marafiki kwa muda mrefu.
When was that?
Sasa hivi tunasema ni like 2 years back. 2 years back, yes.
2 years back. Like tuseme hiyo miaka 2 ni 2017 kule, sivyo?
Yes, 2017.
Na so far so good. Kuna wale wasanii ambao labda bado unapanga kwenye list yako ya collab au vipi?
Yes. Kuna wasanii ambao nimefanya nao collab by the way, ambao wengine sijaweka kwa YouTube.
Zijatoka labda.
Nimefanya collab na Moji Short Baba. Hiyo nadhani kwa YouTube unaweza ipata. Na collab zingine pia nyingi nyingi utazipata hapo kwa YouTube. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekaa kaa pia kiasi yake.
Naelewa.
So nashukuru ni vitu ambazo najua ukiangalia zitaweza kukubariki na utaweza kufurahia.
Nilikuwa nimeuliza mwenzako ile swali la wakati unatoa ngoma muda upi huwa yeye anachukua, akaniambia anachukuanga 4 months ndio atoe at least ngoma ingine. Labda wewe kama B2Shan uko na strategy gani wakati unatoa ngoma zako? How long do you take before releasing another one?
Mostly mimi hutaka at least natoa ngoma tatu per year. Yeah, inakuwa vizuri sana kwangu.
So hiyo duration kama unaipigia kama 3 months, 3 months, 3 months.
Tuseme kama 3 months, 3 months, 3 months. Yeah, natoa ngoma, na release ngoma.
Okay, these 3 months huwa ni za kupush mziki au vipi?
3 months ni ya kutoa ngoma. Nimeingia studio, nikafanya nini, kama nikianza Januari, Feb, January, February, March, natoa ngoma hapo. So inakuwa ni wakati nzuri, unaweza kutunga ngoma nzuri, unaingia studio vizuri, unatoa ngoma.
Alright, na unajua kuna wasanii wenye nimeinterview hapa mostly wanasema kwamba wakianza ama wakati fulani walikutana na producer ambaye labda hakuwapea ile quality. Unasikiza ngoma wewe unajua ndio mara ya kwanza wewe ni naive, you're just an artist, you're just coming in the industry, unachezea, unatengeneza ngoma, ukienda pale nyumbani umejichocha yako yote, unasema mimi ni msanii mkali sana, ngoma yangu iko hapa. Ukienda kuplay labda kwa tamasha ama kwa event fulani, unaambiwa mazee ni demo, nini iko vibaya sana. Wewe kama B2Shan ushaipitia hali kama hiyo au vipi?
Nimeshapitia hali kama hiyo before. Na kitu ambayo naweza encourage nao wasanii ambao upcoming artist, kwa producer ni business.
Yes.
So lazima ujue pale ukienda ni biashara. Ukienda pale kurekodi ngoma yako, enda na pesa nzuri, tafuta studio nzuri, ufanye ngoma nzuri. Ukienda kwa studio ambayo itakulipisha chini zaidi, inamaanisha pia labda vitu zake hajanunua kwa bei ya juu, na vitu ambazo zimenunuliwa kwa bei ya chini unapata kidogo quality inakuwa, as much as atataka kukufanyia kazi nzuri, quality itakuwa si nzuri vile. So ukienda kwa redio, peleka kwa redio au peleka mali yote, quality ya redio kuna vile ina detect. Itaweza kudetect mahali iseme, ah, hii haiwezi kuchezwa hapa. Wanaweza taka kucheza but hawezi kucheza. So hustle tu vizuri, tengeneza, kusanya pesa yako pole pole vizuri. Omba, tengeneza ngoma nzuri, andika ngoma kwa muda ambaye si unaweza andika ngoma hata in 1 minute or in 1 hour or 30 minutes, but make sure you edit that song very well kwa muda ambaye unafaa.
Muda ambao unafaa.
Yeah,
Alafu ingie na kwa studio.
Lakini solution ni ile kuinvest.
Kuinvest, lazima uinvest.
invest on it. Talking about the production. Most of the people wanaingiaga studio, nasikia producer alimuosha. Ushaioshwa?
Oh, kuoshwa na ngoma. Hizo ni vitu ambazo zinafanyika.
Labda uliandika wimbo ukastukia msee mwingine ameimba wimbo yako, uko like, "Eh, buda, hii song ni yangu." Ama pia producer ulimjenga pesa kaenda missing, ama ngoma ikakwama kwa studio.
Yeah, vitu zina happen. Inaweza kuwa ngoma inakwama kwa studio kwa sababu labda hukulipwa kwa wakati unaofaa. Ngoma pia unaweza dhani umeoshwa kwa sababu hukukuwa na pesa ukakawia kwa studio, umejua pia RAM ya nini inajaa. So labda akadelete ngoma ambazo zimekaa zaidi, ukikuja hana ngoma yenyewe. Wengine pia inaweza kuwa labda pia ni ile ufisi tu kidogo na akachukua ngoma yako, unaona, so akapea mtu mwingine.
Akapea mtu mwingine.
Pengine pia inaweza kuwa ngoma pia ufanana, unapata umeandika ngoma na hakuna mtu amesikiza, but utasikia kwa TV mtu mwingine na ina sound the same as yours, na
Message ni same, kila kitu.
Ishai kufanyikia?
message ni same. Na yes, imenifanyikia. Nimesikia ngoma kadhaa kwa TV, unaona ina sound like yako, content ni yako, but hajakuibia kwa sababu umekaa, kwa sababu ideas ukikaa nao sana, kuna mtu mwingine watu wanafikiria nje, so mtu amefikiria almost the same thing ilikuwa umeandika.
Content ni yako. Mtu. Whatever you're thinking, someone already alikuwa amefikiria labda.
Exactly, na tune ikakuja almost the same. So ukiwa na ngoma nzuri, make sure umerecord very fast na uitoe kwa studio nzuri na itoke vizuri.
Alright. Na labda apart from those challenges kama hizo za producer na mambo ya production ni nini, kuna challenges ambayo wewe kama msanii umeweza kupitia apart from that?
Yeah. Challenges ni nyingi sana kwa industry.
Alright.
Unapata mostly unapata labda umetoa ngoma but kuzisukuma inakuwa shida kidogo, ama unapata ngoma imekawia kwa studio, ama unapata hela kidogo pia imekupiga chenga, kwa sababu unapata wasanii wengi sana sana, mtu ametoka shule na hajaingia kazi bado ana hela kiasi yake, so unapata inampea challenge sana kuingia kwa studio. Yes,
Alright. Tukirejea kwenye mziki, kuna kibao hapa kinafahamika kama Najua.
najua.
Inspiration ya Najua ilikuwa gani?
Okay, najua basically nilikuwa nimeitoa wakati huo nilikuwa naangalia sana vitu ambazo zinafanyika. Unapata nimefanya research nzuri sana kwa industry, nikapata kuna ngoma nyingi sana za wasanii ambao wanafanya vizuri sana huko chini, lakini hazichezwi. Unaona? So nikakuja nikaona wale wasanii wachezwi na wale wasanii ambao wanachezwa, unapata content kidogo ni tofauti, lakini Wakenya wetu wanalia, wanatafuta content. So nikaona vitu ambazo sana sana zimepewa kipaumbele ni vitu ambazo zingegeuzwa, hizi zingine za chini zipewe kipaumbele kidogo pia, unapata hawa chini pia wanafanya kazi nzuri.
True.
Yo, talking about that, do you think the media is playing a good role?
Unaona?
Because kuna time pia walisema play Kenyan music, Do you think we are playing a good role as a media to support upcoming artists or artists that are upcoming? Ama kuna vile tunacheza ndogo, tunacheza kina seed sana? In your own opinion.
Oh, In my own opinion, naweza sema sahi by the way naweza big up sana media.
Yeah.
They are doing something. By the way sahi wame improve a lot. So wame improve a lot. Kenya sahi tuna support our own na chiki. Support inatoka sahi kwa mafans. Kuna time by the way ilikuwa noma. Ilikuwa noma, mafans walikuwa wameacha Kenyan walikuwa Music, unapata media ilikuwa inacheza ngoma za nje sana, kina Naija, kina Bongo.
Music.
But sahi nadhani pia tumerudi kwa time tumejigundua. Media inacheza ngoma zetu sana. Ina support pia upcoming artists. Because ukiangalia hizi ma radio station na ma TV ambazo pia ambazo hazijulikani sana, mostly wanacheza upcoming sana.
Yeah, another question, bro, I'm about to ask about Gengetone. Do you think Gengetone may overtake gospel? Because there's a time when Kenya was the only gospel country that gospel may take over secular music. But right now, I realize there's a tune called Gengetone. It may come up. And so most of the people are going to listen to Gengetone. But there's a time people used to sing all these things. Do you think kuna overtaking imefanyika ama the gospel artist wamedelay kidogo? What is your take on that?
Siwezi sema ime overtake. Naweza sema unajua sasa hii music pia na technology imeenda ni tofauti.
True.
Unapata sasa hii unaweza choose kusikiza kitu ambao unataka. So unapata wakati ule ilikuwa ni radio peke yake ilikuwa ina air. You understand? Sasa unapata mtu ameenda kwa YouTube ameweka nini list yake ambaye anaweza sikiza. So labda anasikiza Gengetone sana, anaweza sema labda Gengetone imechukua. Anasikiza gospel, anasema gospel imechukua. But nikijua vizuri Kenya yetu ni country ambayo ina mcha Mungu. Ninapenda vitu ambazo zinaleta elimu kwa jamii.
Right.
Yeah.
Right.
So.
Tupe kapela ya najua.
Najua, najua Mungu we wanipendaga, najua, najua Baba e umenitosha, najua, najua Mungu we wanipendaga, najua, najua Baba e inemiroma.
Hey,
Alright. Msikilizaji anayefahamika kama B2 Shana ambaye tuko naye hapa ndani ya studio.
Tushan.
Yeah.
Msikilizaji, kama unataka kuzungumza naye pale, ingia pale kwenye SMS 0797146710 ama ukipenda 0797146710, tupigie simu, tutumie ujumbe mfupi kwenye WhatsApp. Tupo pia, tuma ujumbe wako, alafu tutakuwa tunamuuliza, ama kama ni pongezi pia tutakuwa tunampea. Alafu kwenye Facebook comment, achilia comment yako pale, tutakuwa naizungumzia baadaye baadaye. Lakini hapa namuona anaitwa, let me check kwa TV by the way, anaitwa Lilian Mora, anasema you ana watch. Frederick Baraza anatazama, anasema mpatie salamu zangu. Mwingine anaitwa Brenda July Ogutu anasema watching. Lucien Larry anasema watching kutoka wapi? Anasema locked in, gotea msanii. Alafu last but not least anaitwa Methusela Ochako.
Hey,
Hiyo ni jina ya Bible?
hey, bana.
Methu what?
Methuselah. Buda.
Majina.
Majina.
Alright, tupate najua tunarudia.
Bitu mara tena. Ah. Started from the bottom. Sikujua kama nina ndoto. Msela mapost yoyo. Sikujua itafika leo kabla sijatoka. Ah. Apangaeni na bana ya kesho nifiche. Oh.
Unasikiza Ruben FM.
Now hear this.
Started from the bottom.
Ibada ya pili ndani ya Ruben FM na Denson Moruri na MC Alfie.
Sikujua kama nina ndoto. Msela mapost yoyo. Sikujua itafika leo kabla sijatoka. Ah. Apangaeni na bana ya kesho nifiche. Oh. Niguse, niguse. Ah, ah, ah. Niguse, nabisha. Ah. Sikujua itafika leo kabla sijatoka. Ah. Apangaeni na bana ya kesho nifiche. Oh. Najua, najua Mungu we wanipendaga. Najua, najua Baba ye umenitosha. Najua, najua Mungu we wanipendaga. Najua, najua Baba ye inemiroma. Pom pom ndizo ngoma za kutoka kwenye game, kwenye ulingo Lazima ujue kucheza zonto, porokoto, pom pom, ndizo ngoma za kutoka mama kwenye game, kwenye ulingo, ni lazima ujue kucheza zonto. Wanadhani kwani Mola wezi kupa mahela, mara vituko, mara visanga, ili upate masela. Ninajua kwamba Mola kujali sana, ninaelewa kwamba Mola kujua sana. Najua, najua Mungu we wanipenda, najua, najua Baba ye umenitosha, najua, najua Mungu we wanipenda, najua, najua Baba ye unajifanya we unanipa vitisho maisha, mimi nieleza tu kama Mola ni mwisho. Unajifanya we unanipa vitisho maisha, mimi nieleza tu kama Mola ni mwisho. Ndo maana na da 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 dansia dansie, ndo maana na da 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 dance to the tune of God, ndo maana na da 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 dansia dansie, ndo maana na
Now hear this.
Now, hear this.
Ninajua kwamba Mola kujali sana, ninaelewa kwamba Mola kujua sana. Mwili wangu naomba uiongoze moyo wangu jinsi upendavyo Yawe.
Unasikiza Ruben FM.
Ningekuwa wapi bila wewe, ningekuwa vipi bila wewe? Niongoze mie, niongoze mie, niongoze mie, niongoze mie, niongoze mie, nionyeshe njia, niongoze mie, niongoze mie, nionyeshe njia.
Hey.
Now hear this.
Now, hear this.
Siku zote nakuwa ngumu bila we controller.
Hey, hey, hey.
Mwili nataka hivi, nafsi nataka vile, siku zote nakwanga ngumu bila we controller.
Ile song yangu siweze kuja nayo. Ulikuja nayo?
I need you controller, I need you controller.
Ate,
You the controller,
Ya controller.
ate, ete,
nikihubiri controller,
Hey,
controller, kozimie,
hey.
controller.
nionyeshe njia, oh controller, niongoze mie, niongoze mie, nionyeshe njia, oh controller,
Controller, controller, controller, controller, controller, controller. Hey, anaita vitu sana,
Eh, eh, eh,
Kabisa
kitu kinafahamika kama controller, yani
eh, eh, eh.
kabisa,
Bro, bro,
control me, eh?
yeah.
ulivunjia glasi kwa bills zangu baba.
Alright.
Vunja, vunja, vunja.
Imevunjika?
Ndio hiyo, ndio hiyo,
Kabisa,
Imevunjika?
ndio hiyo ivunje ingine kwa bills zangu.
Nivunje ingine? Ndio hiyo.
Man, this is amazing, bro.
yeah, true,
Alright.
Hey,
Anasema anaitwa Lydia Mura, Lydia Mura Amar anasema say hi to them. Yani ametusalimia sisi wote.
Wote.
Msalimikie. Ako by the US, eh?
Nasalimika. Yeah, true. Kabisa.
Thank you so much, thank you so much. Team Facebook namuona Atinda za Baba Mlokozi anasema kutoka Bugoba Kagera, tupo ndani, nampa big up sana, anakupa big up sana.
Haya, nimeshukuru.
Aya, mwingine anaitwa Harmonize Journalist LM pamoja kutoka Kisii, asante sana. Alafu Vincent Ogutu Bumala be tuned in, asante sana. Alafu Esther Esther jamani, she's very funny.
Kayole. Oyole.
You know, amesema muulize kama amesikia hii ngoma mpya ya King Kaka wajinga nyinyi.
Ah. Bado nilisikia hiyo kitu. It's directly to the politician.
Yes. Alafu pia ile confidence iko kwa hiyo song, achana nayo.
Manze amejitambua.
Alafu anarudia anasema ako pale maeneo ya Kayole anatusikiza, thank you so much. Jacob Mola anasema pamoja nikiwa Kasongo Miwani locked in. Alafu Slava Nokuku anasema Mlolongo tupo ndani.
Watu wa Mombasa Rodao.
Fezi Elix na kuona, thank you so much team Facebook. Zidi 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 kututumia ujumbe msikilizaji. Kumbuka pia pale kwenye 0797146710 unaweza zungumza nasi, utuambie na swali kwa msanii ni gani ama ni lipi, alafu tutakuwa tunamuuliza baadaye baadaye.
Baada
Alafu nimesikia songs zako mostly ni sing along, eh? Like hata kama umesikia for the first time, at
Yeah.
unaweza imba tu, unaweza flow pamoja.
least unaweza imba, una flow pamoja.
Yeah, true.
Is it a strategy wakati unaenda pale studioni ama vipi?
Nadhani mimi nimekuwa kwa praise and worship kwa muda mrefu, na praise and worship moja lazima unaimba watu Wanajibu.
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 So nadhani hiyo ni pia ni kitu ambayo iko tu ndani. Iko tu ndani, wakati naandika wimbo najua tu lazima, alafu wimbo na sijiandiki peke yangu, nataka na tunaimba wote, ni wimbo wetu sisi wote.
Sio yule wimbo unaenda kwa tamasha alafu unaimba peke yako, wanasikia tu beats.
Ah, unasikia tu vita ni yetu sisi zote. So
All right. 5 years from now tutakuwa na expect wapi B2Shan?
5 years from now, kuna kitu kubwa inaitwa Vuka Awards inakuja.
All right.
Sasa hii nazingatia zaidi kukuza wasanii ambao wanakuja, nazingatia zaidi kuwapea knowledge kwa hiyo njia ambayo kwa njia ambayo nimepitia kwa usanii. Kuna vitu ambazo nimelearn moja mbili tatu ambayo sasa Vuka Awards inakuja itakuwa inaweza kusaidia wasanii ambao wana come through.
Itakuwa ile kama awarding ya wasanii pale.
Awarding ya wasanii na ni foundation itakuwa inasaidia watu kwa both ways za biashara na pia kimziki na pia kuwapea connection kama ambayo nimebarikiwa na kama hii sasa nimeshawahibiwa interview kama hii inaweza connect hapa tena, wanakuja pia wanaweza kujieleza.
Interviews.
Yes.
Itadeal na wasanii peke yake ama vipi?
Ina deal na kila mtu, itadeal na presenters, itadeal na wasanii, itadeal na vijana tu kwa mtaa.
Yeah,
So to expect the biggest award in Kenya.
Award in Kenya itakuwa na award kama MPs, presidents, wasanii, presenters wote.
Wow.
Ni kitu ambayo tayari ina foundation imekuwa ikigrow, but by next year tunaianza.
wow.
5 years from now itakuwa ni something yenye itakuwa tayari
Yeah.
Hope
ina run.
Denson, talking about the awarding.
Yeah.
So far so good. Umenominate awards kama ngapi hivi?
So far nimenominatiwa awards kadhaa.
Yeah.
Nimenominatiwa Extreme Award, nimenominatiwa na zingine kadhaa siwezi kumbuka.
Yes.
Okay, gani nakumbuka labda watu wanaweza kuvotia?
Hawezi kumbuka. What do you think the awards za saizi hazifanyi yenye hii award yako yenye una make itakuwa different from the others?
Okay, kitu ya kwanza, awards lazima iweze kukusaidia kujikuza kimaisha.
True.
Unaona, so award ikikuja itakuwa inaweza kusaidia msanii, si ati tunakupea tu award alafu nina nyumbani, kwa sababu ukinipea award peke yake nataka nafaa kurudi studio,
Ngoja next year sijui nini.
sasa hujui utafanyaje, upewe kibao uende nayo itakusaidia.
Upewa kimbao, chuma.
So award itakuwa inasaidia msanii kujikuza kwa njia nyingi tofauti ambaye atakuwa na
Utakuwa unalipia msanii studio ama utakuwa unamlipia video? What will you do that that award will benefit that artist, whoever?
okay.
Like kila mtu atataka kurelate na Vuka.
Just direct to the point.
Exactly. Au direct to the point, tutakuwa tunalipia msanii studio, tunamfanyia audio na video, but itakuwa pia sponsored na watu wengine tofauti.
True.
So napata itakuwa virahisi sana kuweza kupata airplay yako pia iweze kwenda kwa radio na TV, na pia apart from that itakuwa inaweza kufungulia pia biashara.
Wow.
Yeah, talking about biashara, bro, like we niligusia pale about bead makeup, and you have a very big spa called B2 Shang Spa.
Yeah, true. Vitu Shanfa ya true.
Ukiwa Maroroi pale unapitia. Talking about how did you manage kufungua biashara? We have been friends by the now msee. One day nimeingia huko naambia bro, come nikuchape shave. Time as time grows, naona imeexpand ikakuwa biggest spa ever in the place, and celebrities wanakuja kunyolewa, wanakuja saloon ladies, because you also do massage wherever.
Yeah, true. Yeah, true. Yeah.
Talking about that, how did you come up with that business and ikakuwa B2 Shang Spa is the biggest spa ever there?
Okay. Yeah, true. Okay, B2Shan Spa basically ni foundation ya Vuka Foundation. Ni kitu ambayo tulikuwa tumeshakuwa nayo kwa akili kutoka kitambo. Tuko na sahii wacha ianze pole pole ikipanda. So ita grow kama B2Shan Spa, igrow mpaka ikuje ikuwe Vuka Foundation. Ndio kitu ambayo tutakuwa tunawakia sana from next year. Nitakuwa napea details zaidi kuhusu Vuka Awards from next year.
All right.
Wow.
Kwa hivyo you have some people who work under you, like mna connect ndio make dreams come true.
Exactly, lazima work na watu.
All right, we wish you
Lazima work na watu.
Wow, amazing.
all the best in that.
But then, do you remember Kenya Gospel Award? He was one of the sponsors alikuwa anafanya makeup by
Yeah, true.
Wow.
that day.
Kenya Award.
It was amazing, amazing.
Yeah, true.
Keep it up.
All right.
Thank you so much.
Lilian Mora, huyu anaitwa B2 Shan.
Yeah.
Nimeandika hapo juu kwa title ya video, you can check it out. Anaitwa B2 Shan Music, so you can check him out. Anakuulizia sana, sijui anataka kufuatilia.
Hey.
Ni sawa.
Yeah.
Haya, alafu pia what was I saying? What was I saying before?
Kumbuka, kumbuka.
Mbona napotea? Mbona napotea? Mbona napotea?
Hey.
Na labda apart from pale umesema awarding zenye huko pale ya unataka kuanzisha ya kuavuka, umenitajia pale uko kwenye Extreme.
Exactly.
Kuna mtu anakusikiza pale, labda umemgusa, anataka kukuvutia, anaweza kuvutia vipi?
Okay, sahii ukitaka kupata vitu zangu zaidi ama kunivotia kwa Extreme Extreme ilikuwa imeshapita.
Tuko Extreme sahii ama imeshapita?
Ilipita jana bana.
Imeshapita, yeah.
Ilikuwa na award gani nyingine?
Okay, sijakuwa kwa, ilikuwa tu ni Extreme peke yake, but Extreme ilikuwa ni ya before.
Okay. I thought it was nini kwa sababu sikuwa nimeifuatilia vile.
Yeah.
Alright, so tukimalizia malizia, challenge of the day kwanza kabla tumalize, kwa sababu kuna ngoma yako latest hapa inaitwa Anashtuka.
Ndio my favorite, bro, man.
Yeah, true.
Ungekosa ungeona.
True, man.
Okay, tell us basi about Anashtuka, alafu tumalize na challenge, tumalize mambo yetu, si ndivyo?
Okay, yeah, true. Nikisema kitu ya kwanza naweza appreciate wase kadhaa kwa life yangu, na appreciate watu kama kina Benali. Benali ni jamaa ambaye alinisikiza tu, akasema hiyo sound yangu amependa na akaweza kunisupport kwa hiyo sound. Na appreciate sana watu ambao wamesoma na mimi zaidi, MC Alfie. MC Alfie amesoma na mimi zaidi tangu tukutane, alikuwa anafanya Extreme Award MC there. So tangu hiyo siku pia nilikuwa nimenominatiwa there, ndio tulipatana tukabond zaidi na appreciate zaidi. Na appreciate Ruben FM na ku appreciate zaidi pia. Na appreciate mafans ambao wanasikiza.
Thank you so much.
Anashtuka ni ngoma ambaye ilifanywa na Benali kwa Saint P.
Okay.
Yeye ndiye alikuja akaifanya. Anashtuka mostly niliamua tu nijifungue. Unaona, niambie Devo sahi manze, sahi na ball manze, sahi unishtui man.
Utajua ujui.
Unishtui. So akiniona Devo anashtuka. Akiniona Devo anashtuka.
Anashtuka.
Akiniona Devo anashtuka. Ha, anajua nimebeba bazuka. Kama semina jagla jagla. Neno mina pedla pedla. Vile walipokea nabii na wewe leo pokea rabii. Usipochunga utajichanganya re. Nabii wa leo tricky tricky day.
All right. Tutakuwa naisikiliza,
Yeah, true.
Wow.
lakini kwanza challenge of the day,
Of the day.
Yeah.
apart from John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, whoever believes in him shall not perish but prosper.
Love the world. Begotten son. Not perish.
Na something like that. Na John 11:35. Inasema Jesus wept.
Yes. Bro, apart from hizo,
Hizo tumezitoa, hizo tumetoa kwa Bible, hizo usiguse kabisa.
Munaleta nini?
Sasa tupe yako, zako mbili, zako mbili.
tupatie verses.
Arise and shine, for your light has come.
Iko kwa verse gani?
Iko verse gani?
And the light iko kwa verse Isaiah 60 verse 1.
Ehe.
Ngoja, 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 unatupeleka mbio.
Mseme ukweli.
Kuna mwingine hapa alitupeleka akatupeleka tukasoma Bible yote.
Hey bana, hey. Manze, ako tu hapo anakusikiza.
Tukasoma Bible yote. Ni sawa. Haya. Umesema wapi? Isaiah.
Isaiah 60 verse 1.
Isaiah 60 verse 1. Okay, just nini.
Na unasema tuna confirm.
Endelea kusema tusikie.
Unajua tunaimbaga neno, wacha tusikie kama hiyo neno tunaimba iko kwa Biblia.
Isaiah 50 60.
60 verse 1, yeah.
Okay, acha 60 60. Okay, we are verse 1.
Verse 1, yeah.
Inasema?
Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord is upon you.
Amen, amen.
Amen. Man of God.
Confirmed. Ingine?
Confirmed. Ingine?
Yeah. Ingine, salvation ni muhimu zaidi. Salvation ni muhimu zaidi manze. Mpokee salvation ni muhimu sana by the way.
Ingine.
Yeah.
Pass.
I pass.
Sawa sawa. At least we got someone today, yeah?
We got him. We
One thing
Yes, yes.
got him.
naweza sema by the way, ukisoma Biblia, mostly jisomee Biblia.
Yes.
Mi niko under prophetic ministry.
Yeah.
Unaona, pastoral ministry wanasoma ili waweze kufundisha watu wengine, that's why wana mark those
True, true, true. Wanajua hizo like almost everything.
words. But mi nasoma ili niweze
Kujilisha yani ki.
kujilisha na niweze kuambia watu about things that are coming in the future.
Alright.
So when you're reading the Bible, make sure you read it for yourself. Unless kama we ni uko pastoral ministry ama teacher ama nini, lazima ujue those nini.
True, true.
Yeah.
Alright. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube tunakupata vipi?
Unanipata kama B2Shan. Kwa Instagram utanipata kama B2Shan underscore music underscore Instagram music.
B2Shan, Instagram, Twitter.
Twitter utanipata kama @B2Shan. Kwa YouTube utanipata kama B2Shan Music.
Na Facebook umesema?
Facebook ni B2Shan Music bado.
B2Shan Music. Like page, ingia pale utakuwa unaona kila kitu.
Yes.
Sivyo hivyo?
Yeah, true.
Na YouTube rudia
YouTube ni B2Shan Music.
B2Shan Music. Subscribe, like, comment, share, do everything there.
Exactly.
Alafu pia ile bell guza pale. Alright, msikilizaji, huyu amekuwa ni B2Shan ambaye amekuwa studioni hapa na zimesalia kama dakika 3, kwa hivyo tutakuwa nasikiza kibao chake hapa kinafahamika kama Anashtuka.
Yeah, true.
Tukirejea tunarejea kufunga kazi. Unaweza tupata akapela tena?
Yeah, true.
Twende kazi.
Akiniona Devo anashtuka, anajua nimebeba bazuka. Kama mina jagla jagla, na neno mina pedla pedla. Vile walipokea nabii, na wewe leo pokea rabii. Usipochunga utajichanganya re. Nabii wa leo tricky tricky day. Yo, B2Shan ndani ya nyumba. Twende kazi.
Alright, tunarejea.
Yeah.
Akiniona demo wanashtuka, anajua nimebeba basuka.
Naweza record na hii. Yani
Amesema na jagla jagla, neno mina pedla pedla.
nataka ni record ka kidogo hivi kwa
Kwa vile walipokea nabii, na wewe leo pokea nabii.
ya mziki.
Usipochunga utajichanganya nabii wa leo tiki tiki me. Come to him, come to him, come to him, he'll show you the way. Follow him, follow him, follow him, he'll always be there. Come to him, come to him.